يا قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم تخفض رأسها ليهود.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin wa ba'd. Ne inshallah tuliona hata kipindi kilichopita idgham bighairi ghunna na iqlab. Inshallah leo tutaangalia al-ikhfa. Ikhfa'u kilugha maana yake nini? Nasema al-ikhfa'u lughatan as-satr, kuficha kitu. Kuficha kitu. Ama islahan, ama sasa katika ilmu ya tajwidi, ikhfa'u ni al-hala, ikhfa'u ni hali baina al-idhhar wal-idgham. Ni hali ambayo ipo katikati baina idhhar na idgham pamoja na kuweka ghunna. Maana yake ufichaji wake tunaficha kidogo kama tunadhihirisha, yani vinasikilikana huku tunaficha. Tunachanganya kidogo na idhhar kidogo na ghunna. Vote vitatu viwemo katika sehemu moja. Na hii katika hali ambayo imechukua herufi nyingi ni hii al-ikhfa. Hii imechukua herufi 15. Nazo ni ta, tha, jim, dal, dhal, za, sin, shin, sad, dad, ta, dha, fa, qaf na kaf. Sasa tuangalie mifano kwa uchache, maana herufi ni nyingi, kwa hiyo tuangalie mifano kwa uchache, mengine utajaribu kutafuta. Tuangalie mfano wa ta pindi ambapo unapokutana na tanwini na nuni sakina. Anasema a antum, a antum. Hapa tunaona kwamba nuni nimeitamka, ta nimeitamka, nimetia ghunna, na kwa uchache kwa mbali kama nuni imeingia katika ta. A antum ashaddu khalqan min as-sama'i banaha. Tuangalie sasa mfano wa hii nun ta inapokutana na nuni sakina. Faman taba wa amana, faman taba wa amana. Huo ni mfano wa ta. Tuangalie mfano wa jim. Fiha ainun jariyah, fiha ainun jariyah. Na mfano wa jim pindi inapokutana na nuni sakina. Faman jaa, faman jaa, faman jaa, faman jaa. Na mifano mingine, herufi nyingine inshallah ipo katika Qur'an mingi, tujaribu kuitafuta. Hii ndio ilikuwa ikhfa'u. Inshallah hapa itakuwa tumezikamilisha hali nne zote za nuni sakina na tanwin ambazo ni idhhar, idgham, ikhfa'u na iqlab. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم تخفض رأسها ليهود.